Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na tupo katika somo la 9 ambalo linasema ya kwamba utume kwa wenye nguvu. Nitakuwa naye mchungaji Musa Mika pamoja na mchungaji Robert Tuvako kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Karibu tuweze kuwa sote katika somo hili la utume kwa wenye nguvu. Ni kuombe mchungaji Tuvako uweze kutupatia ombi la ufunguzi kabla ya kuweza kuanza mjadala wetu. Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wetu, Bwana wetu na Mwokozi, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakusifu kwa sababu wewe ni Mungu pekee na unastahili. Tunakushukuru kwa fursa hii ya kutafakari neno lako. Tunaalika uwepo wako katika kikao chetu hiki, lakini pia kwa namna ya pekee kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, basi moja kwa moja twende katika somo letu la 9, utume kwa wenye nguvu. Mchungaji Mika, karibu sana.
Asante, asante sana.
Utume kwa wenye nguvu. Nilikuwa najiuliza jambo moja kwamba je, watu aina gani hawa ambao somo limepewa kichwa wenye nguvu, wenye nguvu, na ambao tunajadili kuhusu namna ya kuwapelekea utume leo hii. Karibu mchungaji Mika.
Asante, asante. Ni kweli kichwa cha wenye nguvu kinaweza kuwa na niseme utata au upana mkubwa zaidi, lakini katika somo la juma hili tunajikita zaidi kwa wenye mamlaka,
Ndio. Ndio.
wenye mvuto.
Yeah.
Kuna watu ni maarufu na mvuto tu, na watu wa media wanajua kuwatumia, maana akisimama tu anavuta. Si wiki gani niliona mtu mmoja alitokeza kwenye michezo ile ya mieleka, inaonekana hajakuwepo miaka 10. Alipotokeza tu wakatoa kwamba mitandao ya kijamii watu waliomfuatilia kote duniani walikuwa zaidi ya milioni 70. Miaka 10 hayupo
Nafuatilia.
lakini anaporudi tu watu milioni 70.
Bas. Yes. Yeah.
Labda hao ndio watu wanapenda watumie kwa matangazo, maana akitokeza tu watu wengi watasikiliza na huenda wataamini bila kuchakata hasa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna matajiri, kuna wenye mamlaka, kuna wenye mvuto.
Ndio, ndio.
Haya makundi haya, somo letu linatukumbusha kwamba binadamu wote ni sawa,
Yeah.
Ndio.
wote wa zamani na wa leo, wazungu, weusi, warefu, wafupi, wanene, wembamba, wote ni wana asili ya dhambi, wanahitaji ukombozi. Na utadhani kwamba Biblia inazungumza zaidi juu ya kuwajali wahitaji, na usipokuwa mwangalifu utafikiri haizungumzi kabisa juu ya kundi hili jingine. Lakini mwongozo wetu unatuambia hapana, nao ni walengwa, waliumbwa na Mungu, nao wanatafuta wokovu. Na juma hili tutajaribu kuona hilo. Kuna mfano michache. Unajua Ibrahimu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa tajiri.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Alikuwa tajiri, alikuwa na watumishi 1000. Hata bwana alikuwa na jeshi, mbona alipeleka jeshi kumuokoa Lutu?
Mm-hmm.
Ya, alikuwa tajiri. Yusufu alikalia kiti kikubwa kabisa kule.
Yeah.
Danieli alikuwa anaingia mamlaka baada ya mamlaka.
Mm-hmm.
Anza Babeli kule, sio Wamedi na Wajemi, nafikiri mpaka huenda huko Wayunani. Lakini na ni nabii wa Bwana.
Ndio.
Ayubu alikuwa tajiri, na inasemekana hata baada ya kuwa amefiwa na vivi vimeondoka, Mungu alimpa utajiri zaidi tena ya pale.
Mm-hmm.
Na kuna fungu kwenye Biblia inasema Mungu ndiye awapaye uwezo wa kuwa matajiri.
Mm.
Kwa hiyo juma hili tutakuwa Tunatazama kundi hili kwamba Mungu anawahitaji, na si kwamba ni sasa, tangu nyuma amekuwa amewalenga, amewahitaji na anataka tuwafikie.
Asante sana Mchungaji Mika, baada ya kufahamu hao wenye nguvu ambao tutawaona katika somo letu hili la 9. Mchungaji Tuvako, nilikuwa na tafakari ya kwamba uzoefu wa Mfalme Nebukadneza unatufundisha nini hasa kuhusu namna Mungu anavyoshughulikia au namna Mungu anavyoshughulika na wenye mamlaka. Sasa tumeweza kujikita kwa wale sasa wenye nguvu, tunakutana na Nebukadneza hapa. Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru sana mwenyekiti, ninapokubali kujibu swali, ninapozingatia juu ya somo letu utume kwa wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye uwezo, wenye mvuto.
Wenye nguvu.
Nimeshukuru jinsi ambavyo Pastor ametuingiza kuona jinsi ambavyo Mungu anataka tushughulike nao, na tunapoangalia uzoefu wa Nebukadneza, ninawiwa kusema machache kabla ya kusoma kidogo. Ukizingatia kwamba alikuwa mfalme mpagani ambaye hakumcha Mungu wa mbinguni, Mkaldayo ambaye alikuwa na miungu yake ya Kikaldayo, ambaye katika karne zile zaidi ya 7 kabla ya Kristo kuja, kabla ya Kristo, si ndio?
Ndio.
Alikuwa ameazimia kuthibitisha kwa hawa wa Israeli kwamba miungu yake ina nguvu zaidi ya huyo Mungu wao wa mbinguni. Na kwa kweli wakati huo ambapo Mungu aliruhusu ndiye awe mtawala wa dunia, Nebukadneza, hakukuwa na kama Nebukadneza, kichwa cha dhahabu.
Ndio.
Na sasa unapozingatia muktadha huu, ndipo umuone sasa katika Danieli sura ya 4, pale ambapo ni moja ya zile sura ambazo mimi najifunza kwamba sio za kawaida.
Ndio.
Sura iliyoandikwa na mfalme aliyekuwa mpagani, ambaye kwa sababu ya watu kama Daniel wamekutana na Yehova. Sasa ninasema kwa umakini kwa sababu kuna watu wengine kabla yake ambao wangekuwa na fursa kama yake, walikuwa na fursa kama yake, lakini walichagua vinginevyo. Unajua somo letu la juma hili halizungumzii watu kama akina Farao. Lakini tunajua kwamba katika kitabu cha Kutoka, Mwanzo kisha Kutoka na hasa Kutoka, Farao asiyemjua Yusufu, mpagani yule, alivyokabiliana na ukweli juu ya Mungu na alafu akakataa, mapigo yakamiminwa, lakini hakukubali hata kidogo.
Ndio.
Ndipo sasa unapomtazama Nebukadneza ambaye baada ya kumwona Mungu kwa Danieli na wenzake watatu ameshaanza kushuhudia vituko vya Mungu wa kweli na amefika hatua ya kukubali Danieli ni mtu ambaye ndani yake kuna roho, anasema roho ya miungu kwa lugha ya muktadha wake. Lakini nitaje kitu ambacho ninakiona kwenye sura ya 4 kwa kusoma aya zifuatazo. Kwa manufaa pia ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, sitasoma kila aya, lakini nianzie aya ya 4 ya Danieli sura ya 4. Na napoisoma hii ninapenda kusema hili kwa sababu binafsi mimi linanigusa sana. Natamani ningeona leo kama isingekuwa ukaidi na moyo mgumu wa Farao, kungekuwa na sura imeandikwa na Farao. Kwamba mimi Farao nilipomwona Mungu wa Musa ikawa hivi. Lakini haikuwa hivyo. Ila Nebukadneza anaanza, mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikisitawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, na mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Aya ya 6, basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Anasema nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Ndipo aya 8 anasema, bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Unaona eh? Na tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, e Belteshaza, mkuu wa waganga. Namweka katika muktadha wake wa Kikaldayo kwamba yu juu ya wale. Anasema kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, Na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona, tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Nasema lakini majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake na kuwatosha watu wote. Wanyama, anasema, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake.
Ndio.
Lakini anasema nikaona katika njozi hiyo kitandani mwangu, natazama mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni. Huyu mlinzi sio wa kawaida. Anasema akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake na kuyatawanya matunda yake, wanyama na waondoke hapo chini yake na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba, na katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike na usiwe moyo wa kibinadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Kwa ufupi, Nebukadneza anapoieleza ndoto yake anajua kwamba kwa mujibu pia hata wa sura ile ya pili, ndio ya pili nadhani, na halafu sura ile ya tatu, kwamba kwa kweli wanaoweza kuwa na ukweli ni Danieli na wenzake. Sasa sura ya 4 ameeleza kisa, na katika kukieleza kile kisa kwa uzuri anapata kwamba Danieli ndiye anayeweza kufafanua. Anaeleza kisa kile cha mti, lakini mti ni sitiari Mungu anayoitumia kumwambia Nebukadneza jinsi ambavyo hatima yake hapo mbele itakuwa kwa miaka 7. Na ndipo ninapenda jibu la Danieli. Danieli anapomjibu kwenye aya ya 19 anasema, kumradhi, sio aya ya 19 lakini mbele kidogo pale katika aya ya 20 na kuendelea, kwamba ule mti ulipokuwa aliouona yeye Nebukadneza aliouona kwenye ndoto ukawa na nguvu, urefu wake mpaka mbinguni. Anasema ambao majani yake yalikuwa mazuri na hivi. Maelezo yale yanaendelea. Aya ya 22 Daniel anasema, ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nini? Nguvu. Na ninaona unyenyekevu hata jinsi ambavyo Daniel anajibu, anaitwa Belteshaza pia katika sura hii. Anasema hii ndoto iwapate wao wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. Mwenyekiti, nisamehe kwa kuchukua muda kidogo katika kumalizia swali hili kwa kuonesha hiki ya kwamba Nebukadneza anasimama kama tishio, lakini Mungu ameinua mtu wa kumfikia.
Ndio.
Hivyo kuna mambo mawili ambayo ninajifunza. Maswali yako umeuliza kwamba inatufundisha nini juu ya uzoefu wa Nebukadneza.
Fundisha nini?
Lakini la kwanza ni kwamba Mungu anajua kiburi cha Nebukadneza, lakini ameibua mtu atakayemfikia katika kiwango chake. Lakini la pili liko bayana pia, ni kwamba ule unabii wa mti ambao hapa tunauona ukifafanuliwa na Danieli kwamba unamhusu Nebukadneza, jinsi ambavyo asipoungama, asiponyenyekea atapigwa, kwa maana ya kwamba ataenda katika miaka 7 katika pori kuwa kama mnyama, lakini baada ya hapo moyo wa Mungu roho wa Mungu atarudi kwenye moyo wake, na hivyo atarudia kiti cha enzi. Kwa namna hiyo Mungu anaonekana akiingilia kati moja kwa moja hata kwa watawala kama Nebukadneza. Hivyo hayo mawili, kwanza Mungu anaibua watu Hata leo, hata wanaotusikiliza katika mjadala huu wanaweza wakawemo katika wasikilizaji, watu wa Mungu, mtu wa Mungu hapa anayenisikia, ambaye Mungu amemweka katika position kwa nafasi hiyo ili kufikia wenye uwezo, mamlaka hayo kama Nebukadneza. Lakini pia wakumbuke kwamba Mungu mwenyewe anaweza kufanya moja kwa moja kutenda jambo linaloshuhudia uwezo wake kwa mtawala hata asiyeamini.
Ndio, ndio. Mm.
Yeah.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo kwa Nebukadneza na kulingana na somo la juma hili, tunajifunza nini kupitia katika uzoefu wa Naaman? Sasa tunamgeukia Naaman, jinsi tunavyoshughulika na wale wasio chimbuko la imani yetu. Mchungaji Mika, nini ambacho tunajifunza hapo? Karibu.
Asante. Na nitamani ni kabla ya kusema hili ni rudi tena kwenye fungu la kukariri.
Ndio.
Tukulitaja, lakini nafikiri ni vizuri iwe linasikika tena masikioni mwetu.
Yeah.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Ndio. Yeah.
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Mm-hmm.
Mathayo 16:26.
Yeah.
Maneno makubwa
Ndio.
Yeah.
yanayopaswa kusikika kwa mtu yeyote.
Yes.
Unaweza kuwa mkubwa kabisa duniani, lakini ugonjwa tu kumbe ukija wenyewe hata ukumbukiwa kubwa unaenda.
Unachukuliwa tu.
Ya na mnalia hata tuweke maua mengi, umeenda.
Mm.
Ndio.
Mm.
Baada ya muda tu watasema alikuwepo mtu fulani.
Ni historia.
Unaweza kusoma mpaka ukawa unatisha, si kwamba tu una shahada nyingi, lakini kweli umeelimika, lakini bado haitakufaidi kitu.
Mm-hmm.
Na unaweza kuwa na mali nyingi nyingi, Kama mmoja ambaye anasema alikuwa na mali na alidhani katika watu watatu maarufu duniani lazima alikuwa atajwe, lakini alienda siku moja kwa daktari akamwambia, jiweke vizuri, maana baada ya muda mfupi sasa utapona.
Mm.
Na anasema kwa ghafla nikahisi utupu. Yaani vitu vyote akagundua kwamba pamoja na kwamba vipo, lakini kumbe vimekomea mahala fulani.
Yeah.
Somo hili linasema hata wao wenzetu ambao Mungu amewapatia fadhila hiyo. Nimetafuta neno fadhila, privilege education, si privilege nini, amepata fadhila ya kukua juu na kutumika.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Mungu anawatafuta. Mmoja ya hao watu ni mtawala wa Shami, ni Shamu,
Ndio.
Yeah.
ambaye anatajwa kama Naaman.
Ndio.
Yeah.
Labda nisome kidogo tu angalau, alafu mtaacha kwa mtazamaji na yeye aendelee kusoma. Katika Wafalme wa Pili 5 Biblia inasema hivi: basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Yeah.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponywa ukoma wake.
Mm-hmm.
Alafu anasema mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli anasema hivi na hivi.
Mm-hmm.
Sasa utaona kinachofuata ni kwamba baadaye mfalme wa Shamu anaagiza na kuandika barua huyu aende akaponywe.
Mm.
Na yeye kweli anaenda.
Ndio.
Mm.
Na inafurahisha namna ambavyo nabii wa Bwana anashughulika naye.
Mm.
Nitamani nisome hiyo pia.
Mm.
Anasema fungu la 8, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Mm.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha, na Elisha akampelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordan mara 7. Alafu anasema na nyama ya mwili wako itarudia na utakuwa safi. Of course ilikuwa swala gumu kwake. Hapa kuna vitu vichache vya kukazia.
Ndio.
Cha kwanza, unajua tuko kwenye utume.
Mm-hmm.
Ona anayepeleka utume ni mtoto aliyelelewa vizuri,
Mhm.
Yeah.
akamjua Mungu,
Ndio.
na yuko tu ni mateka na anajizungumzia tu hana taarifa maalum kwamba leo mama nina ujumbe maalum.
Mm.
Anamwangalia akasema, lakini huyu angekuwa kule angepona huyu.
Mm.
Na inawezekana alienda na imani ile ya kitoto kabisa.
Yeah.
Mungu anatumia. Ndio maana mimi wanasema ukiona hata mtoto anahubiri kanisani usianze maana wengine ndio unakuta anajifanya anasinzia, au anaangalia hivi, mara anaangalia simu, mara anaangalia somo kule ndani kwenye mtandao, anaona tu kama tumepata hasara.
Usibeze.
Hapana. Mungu anazungumza na watu wa aina nyingi. Kwa hiyo utaona binti huyu mdogo katika mazungumzo yasiyo rasmi akatoa ushuhuda wake, na ushuhuda wake ni juu ya yale anayofanya Mungu.
Ndio.
Mm.
Na ona, ukitaka uone kwamba matajiri wenye mamlaka na wana mahitaji, ona spidi ya kupokea maneno yale.
Yeah. Mm-hmm.
Mtu akakimbia akatoa taarifa, yule binti ameongea hivi na hivi na hivi, ndipo akasema mara imefika kwa mfalme.
Yeah. Yeah.
Mfalme akasema utaenda, namwandikia barua, nimemtuma umponye.
Mm.
Na yeye anaifanya kiamri amri, lakini basi nimemtuma. Kwa hiyo hapa huenda mwenyekiti, tungejenga wazo kwamba ingekuwa vyema zaidi tuweke mkazo kuwafundisha watoto wamfahamu Mungu kabisa.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Wao wakimfahamu watasema tu popote,
Yeah.
Mm.
hawana shida. Na hata kama atakuwa anajiongelea tu kwamba hii kule kwetu haina shida, mbona inafanywa tu. Wamjue Mungu. Na nimegundua hivi karibuni na hata nyuma kidogo, kama kuna watu wanajua kuomba kwa imani ni watoto.
Mm.
Ndio.
Tukiwazoeza wakawa na yale ambayo ni mambo ya mahitaji, wakawa wanashiriki kuomba na kuona Mungu anajibu kuomba, nguvu yao huko watakaoenda itakuwa kubwa sana.
Mm. Mm-hmm.
Na unaona huyu alichofanya ni hicho.
Yeah.
Lakini kitu kingine kinachonifurahisha ni jinsi, sina shida sana na mfalme alivyorarua mavazi. Yeye ameona ni barua ya mfalme mwenzake, protocol itakiwa izingatiwe, asingetuma tu kwa Elisha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa jukumu la mfalme kukagua, hapa kwangu hivi kuna hiyo kitu.
Mm.
Nimeambiwa kwamba hapo Ufunuo mna chapa mabango sio ya nani. Huenda inabidi uanze kucheki kwa wataalamu wako kama utakuwa nani.
Mm.
Sasa mfalme alipaniki kidogo.
Nimeghaflika.
Akaona huyu ananitafuta tena, na mavazi, huyu anataka vita. Sasa ona anachonifanyia.
Mhm.
Na Elisha, napenda Elisha anavyomwambia mlete ili ajue
Mungu.
kwamba katika Israeli kuna nabii.
Mm.
Kuna nabii.
Yaani nimependa hakusema kuna Mungu tu.
Mm. Mm.
Kuna nabii wa Mungu.
Okay.
Ndio. Mm.
Bila shaka na wao walikuwa na manabii wao kule na mito yao na manini yao.
Yeah. Yeah.
Anataka waambie si mnao sasa hapa yuko wa Mungu. Na neno la Mungu linatufundisha kuepuka kujitukuza,
Yeah.
Mm.
lakini linatufundisha kumtukuza Mungu.
Yeah.
Kama tunachokisema ni kwa ajili ya Bwana, tunapaswa tukiseme bila nani, lakini kama ni kwa ajili yetu binafsi,
Ndio. Mm.
Yeah.
tunapaswa tukumbuke jina moja tu ndio tunapaswa kusifiwa. Na napenda pia kitu kingine Elisha alichofanya.
Mm-hmm.
Mhm.
Si kwamba alimnyanyapaa.
Mm-mm.
Unajua wakati mwingine kudili na mtu tajiri au mkubwa unaweza ukatetemeka bila utaratibu. Unaweza kukuta unasema vitu visivyokuwa na mpangilio.
Mhm.
Lakini alimtreat, alimchukulia kama mtu wa kawaida, mtoto wa Mungu.
Kawaida.
Na kwa hekima ya Roho wa Mungu akamwambia, nenda kajioshe mara 7, ili ajue kwamba hapa kuna viwili. Kuna kuponywa lakini kuna kunyenyekea pia. Anayeshughulika ni mkubwa kuliko huyu.
Mm.
Ukubwa hauko kwa Elisha, uko kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyemsukuma akafanye vile.
Yeah. Yeah.
Na unaona yule bwana anabishabisha, lakini watumishi wanamwambia, ngoja, angekwambia ji jambo gumu si ungefanya? We twende ukanani huku huku, kama akiwa anajisukuma tu hivyo hivyo, maana sasa hajui. Namuonaona tu kama anayetembea, lakini kwenye nanira ana raha.
Mm.
Yaani inabidi afanye tu, ni kama anasema alafu nisipopona. Lakini akaenda.
Mm.
Eneo jingine ambalo linanivuta sana katika utume huu, huyu ni tajiri.
Ndio.
Yeah.
Moja ya majaribu sana ya matajiri au wenye nguvu hawa ni kwamba wanaweza kununua karama ya Mungu.
Mm.
Wanaweza kujaribiwa kudhani fedha anayotoa
Mm.
Inaweza kununua.
au cheo chake au mvuto ule ndio unaomfanya Mungu amshughulikie.
Mm. Mm.
Sasa Elisha Mungu alimuonyesha kwamba hapana, aende. Na alipotoka kule amepona, amekuja amenyenyekea kwa utaalamu wote, lakini anamwambia hatutoi hela.
Mm.
Mhm. Mm.
Na yeye analalamika tu nitoe hata sadaka kana. Hii ni jaribu nalopata hata watumishi mara nyingi.
Mm.
Kama unaweza ukahubiri kanisani na siku hiyo Roho akakugusa sana. Sisemi siku zingine agusi sana, lakini basi ikamgusa sana, hasa mtu fulani mkubwa mwenye uwezo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unajua wengi baada ya pale anaweza kuja na bahasha tu kidogo, kataka seme pastor leo nani hapa, na ukakuta ni kubwa tu kabisa.
Mm.
Hizi ni vizuri tujifunze kushughulika nazo kwa makini,
Mm.
Yeah.
ili wasidhani wanalipia tulichofanya kilichofanywa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Tungekuwa waangalifu sana kupokea fedha, hasa tunapokuwa tumetoka kufanya huduma ya Bwana.
Yeah. Yeah.
Iliwahi kunitokea mahala ya jinsi hivyo hivyo, lakini bahati nzuri nilikuwa nimealikwa, kwa hiyo nikamwambia nashukuru, ila ni kwamba kanisa lilinigharimia. Kama una kitu chochote ambacho unafikiri ni cha maana, wewe peleka tu kwao. Hakupeleka.
Mm.
Najua alikuwa na nia nzuri, yani nilishukuru, lakini hoja ni kwamba hawa watu wenye mamlaka, wenye nani, wanaweza kudhani fadhila zile walizo nazo ndio zinazowapa huku.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo Elisha anatengeneza mazingira ya kumwonyesha kwamba hapana, ni hivyo vitunze.
Mm-hmm.
Mungu amekuponya kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Mm.
Mm-hmm.
Na huyu ni Mshami,
Mm-hmm.
wala sio Mwisraeli.
Yeah.
Ili tukumbushe kwamba hata kama Israeli walichaguliwa, Mungu alikuwa na mpango wa kuokoa wote.
Mm.
Ndio.
Na kwa hiyo utaona kwamba hatimaye yeye kitu kingine ambacho labda ni vizuri kukisema na mwongozo wetu umekikazia ni kwamba kwa kuwa ndio tu amekutana na hivi, hata ujuzi wake sio mkubwa.
Mm.
Ana vitu vingi ukivitazama vimekaa kipagani pagani kidogo.
Yeah.
Anataka achukue udongo aende nao kule, maana ule udongo wa kule udongo wa kule hautakuwa na nani.
Aende nao kule ili haki ya utakuwa na udhu.
Elisha hamwambii ndio wala hapana. Anamwambia nenda kwa amani. Yaani anamwambia usihangaike na vingine.
Yeah.
Wewe Mungu ameshakuweka huru.
Yeah.
Na si lazima kwa mtu. Kuna wakati mwingine mtu anakuja kanisani ana vingi mno alivyokuwa navyo huko. Hiki alichoelewa ndipo anapoanza.
Yeah. Yeah.
Mm.
Usitake avielewe vyote kwa wakati mmoja.
Yeah.
Atakuwa na kufika katika stage hiyo na hii, lakini Mungu ameruhusiwa kufanya. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vimeniimpress sana.
Mm. Basi ninashukuru sana Mchungaji Mika kueleza hiyo, lakini ile ya bahasha ile inawezekana mtu kawiwa na utumishi wako. Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena katika somo letu la utume kwa wenye nguvu. Usitoke katika runinga yako na baki pia katika redio yako kuendelea kusikiliza utume kwa wenye nguvu.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la 9, utume kwa wenye nguvu. Na Mchungaji Tuvako, hebu turudi katika upande wa wasomi sasa. Tunawafikiaje wasomi kulingana na fundisho la juma hili kupitia katika uzoefu wa tunamuona Nikodem, na sote tunajifunza nini kutokana na uzoefu huu pia? Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Uzoefu wa Nikodemu, nimeguswa sana na uzoefu wa Naamani, na hivi punde kama mchungaji alivyouelezea, na nikafikiri tu jinsi ambavyo kwa namna nyingi nia zinatofautiana, nia katika kutoa zawadi, nia katika kupokea, na pia kuheshimu, heshima kutoondolewa katika kile Mungu alichofanya, yaani heshima kwa Mungu, na kwamba kumbe salama ni pale ambapo ni sadaka kwa Mungu iende kama sadaka kwa Mungu, na mengineyo yanakuwa kama vile yani yasihusiane na huduma, kama vile ninalipwa kwa huduma ile kwa namna hiyo, kama ambavyo mimi ninaihodhi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini Nikodemu ninapomtazama katika mfano ambao ndio.
Tena mwingine pastor, nimevuruga taratibu zote, lakini
No trouble.
Ndio.
mwingine anakuja kabisa anakuambia, ni kwa nzuri sana, pokea sadaka pastor.
Ila kwamba hiyo ni sadaka hiyo.
Yani ile anakuambia hii ni imekuja imetokana.
Ndani ya moyo.
Na pastor endeleeni mbaki.
Hiyo sadaka hiyo.
Kama vile wewe ndio unapokea sadaka badala ya Mungu. Labda kuna mengine katika mijadala ya namna ambavyo watu wanaweza wakahudumiana, lakini kwa kweli huduma hainunuliwi. Hainunuliwi. Na hivyo Nikodemo anakuja katika swali hili, ni mnyororo tu wa hawa wenye mamlaka, wenye mvuto, wenye nguvu katika jamii. Na ninapoenda kushughulika na hili swali mwenyekiti, nimekuwa nikifikiri tu katika mtiririko wa mjadala wetu leo, namna ambavyo hawa wenye vyeo Nebukadneza na Amani kwa namna zao wanakuwa wazito kwetu sisi watu wa labda ambao ninaweza nikajifikiria mimi mwenyekiti, mtu wa kawaida, kuwafikia kwa namna ambayo ninadhani kutakuwa na sababu kadhaa za yeye kuwa na uzito kunipokea.
Ndio. Ndio.
Inawezekana katika namna ya kawaida ya sisi kumwendea, mimi kumwendea mwenye uwezo, mwenye mamlaka au mwenye nguvu katika jamii, nikaanza kuwaza kwamba atafikiri nakwenda kumuomba fedha, au
Ndio.
Msaada
atafikiri kwamba kuna msaada fulani nahitaji kutoka kwake. Na kwa namna hiyo ninakuwa na sababu za kunifanya niwe mzito kumwendea ndugu Tanda, kwa sababu ninafahamu kwa uwezo na mamlaka alionayo, kwa kawaida watu wanaomwendea wanamwendea wakihitaji misaada.
Mamlaka.
Na hivyo hiyo inaweza kuwa moja ya sababu zinazozuia watu wa kawaida walio wengi kuwaendea wenye uwezo na mamlaka na mvuto katika jamii. Lakini pia wakati huo huo pia inawezekana pia wenye mamlaka wakawa wazito kupokea watu wa kawaida.
Pokea.
Na sasa unapoangalia Nikodemu, unapozungumzia wasomi, ninamwona Bwana Yesu akihifadhi muktadha wa Nikodemu, si kama anayetia moyo kwamba hawa wenye nafasi kama ya Nikodemu waendelee kuwa hivyo, lakini ni kwa namna ya kuona jinsi ya kushughulika na moyo wa huyu mtu aliye katika viwango hivi. Sura ya 3 ya Yohana tunapendekezewa aya chache pale, naisoma kama ilivyo aya ya kwanza hadi ya 12 kwa manufaa ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake nani? Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Nikodemo.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli, msomi huyu, na mambo haya huyafahamu? Amin amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Hivyo Kristo anazungumza na Nikodemo katika kiwango chake.
Ndio.
Nikodemo amekuja kwa siri usiku. Lakini nitaje hapa kwa haraka mambo niliyojifunza kwenye somo la juma hili, mwenyekiti, yanayobainisha sifa ambazo ni za pekee za Nikodemo. Ametajwa kwamba alikuwa mkuu, hivyo alikuwa na cheo. Lakini kuna mambo mengine kama 8 yanatajwa. La pili linaweza kuwa kwamba alikuwa mwenye elimu, liko wazi kwa kauli ya Bwana Yesu anapomuita mwalimu. Lakini pia lingine linalotajwa bayana pale ni kwamba yeye alikuwa mjuzi wa maandiko wa Biblia au Torati ya wakati huo. Yeye pia anatajwa kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na njaa ya kiroho kwa ajili ya Bwana.
Ndio.
Ndio maana alitoka hata ni usiku amejifunika asionekane ili akakidhi kiu au njaa yake. Lakini lingine ambalo liko bayana pale ni kwamba jinsi ambavyo alikuwa ametamani, alitaka kuonesha bayana kwamba alikuwa mfuasi wa Mungu. Alikuwa mfuasi wa Mungu. Lakini lingine ni kwamba alizishika amri, na inaonekana bayana kwamba alikuwa anaishika Torati. Lakini lingine ambalo liko bayana pale pia ni kwamba alikuwa mtu ambaye ana uwezo katika jamii na tena tajiri. Na ndio maana alikuwa na urafiki pia hata na yule bwana baadaye ambaye tutamzungumzia kidogo, Yusufu wa Arimathaya. Hivyo kimsingi Nikodemo anakutana katika mionekano yake ya nje na sifa zisizopungua 8 za mtu mwenye usomi na mwenye kiwango cha juu katika jamii yake. Mwenyekiti, umeuliza swali juu ya namna gani wasomi wanafikiwa kulingana na fundisho la Kristo katika juma hili.
Ndio.
Ninamuona Kristo ambaye anadumisha urafiki na mtu aliyeibua swali kinafiki. Katika ukurasa 113 wa mwongozo wetu unataja hivi: Nikodemo alipomjia Yesu alijaribu kudumisha sura ya kinafiki hali kama ilivyo. Lakini Kristo anajua moyo wa Nikodemo.
Ndio.
Hamdhalilishi, hamwambii najua nia yako ni kunifanya kuonekana kwamba sijui, maana wewe umeelimika na mimi naonekana kama vile naleta fundisho geni katika Uyahudi. Hazungumzi hilo, anashughulika na hitaji halisi. Na kumbe nadhani Pastor utakubaliana nami, wasomi wanakuwa wengi katika mazingira ya kutaka kuonesha vile viwango vya elimu, lakini ni wazuri sana katika kuwapeleka kwenye hoja za kina ili wathibitishe kwamba wameelimika. Hivyo Kristo anampa maswali na mifano ili aoneshe Nikodemo, si unasema umeelimika?
Si wewe ni mwalimu wa Israeli? Hebu tuone kama unajua haya. Upepo unashikika? Kama vile usivyoshikika, Roho wa Mungu anavyoshughulika na moyo pia ni kazi ambayo inaonekana katika ushuhuda wa maisha. Na hivyo Nikodemu, ubadilike, uzaliwe upya. Unashughulikaje na msomi? Kristo anatuonesha bayana kielelezo hapa ya kwamba kwa vielelezo bayana hapa, Nikodemu kama walivyo wasomi wengine, wanapomjia Mungu, wanapomjia Kristo, usomi unapaswa uwe bora kwa kushuka na kukubali badiliko la Kristo moyoni. Sio vyeti, sio Dr. so and so, sio profesa so and so, lakini ni namna ambavyo ule usomi umemwelekeza kumjua Bwana. Nimalizie kwa kusoma kipande hiki. Tunaweza kuona katika mafungu yaliyotajwa Yohana sura ya 7, Yohana sura ya 19, jinsi ambavyo baadaye Nikodemu alikuwa kwa hakika ameguswa sana na Yesu. Mimi hilo linanipendeza sana. Anasema alitafuta kumlinda Yesu alipokuwa hai, halafu akamheshimu Yesu hata baada ya kufa kwake. Na hivyo hakuna swali kwamba Yesu alikuwa amemfikia Nikodemu mahali pake au katika moyo ambao ulikuwa moyo wenye udadisi. Lakini Nikodemu ambaye hata katika ujuzi na hekima yake, yeye katika majivuno alikuwa na hitaji la kubwa la Mwokozi, Kristo akawa amemfikia.
Asante sana Mchungaji Tuvako kuweza kueleza kwa kina kuhusiana na kuweza kuwafikia wasomi. Mchungaji Mika, haya sasa tuweze kuwageukia matajiri. Na hawa matajiri, je, ni kweli kwamba hawa matajiri hawawezi kwenda mbinguni?
Matajiri.
Matajiri.
Asante.
Karibu, nimefurahi.
Asante. Huenda jibu la moja kwa moja si kweli. Nilikuwa nimetekwa kidogo na Nikodemo. Msomi, lakini Yesu alimsaidia kutafuta majibu yake. Penda jinsi pastor alivyoichambua, vunja vunja.
Ndio, ndio.
Mimi nisingeona vinane hivyo haraka. Ndani hiyo ni eneo la karama yako pia. Yeah, mimi ningesema tu alikuwa msomi master. Nasema alikuwa miongoni mwa watu watatu yawezekana waliokuwa wanategemewa katika uelewa wa maandiko.
Maandiko.
Lakini basi matajiri. Mwenyekiti, matajiri wawili wametajwa kwenye mwongozo wetu. Mmoja yuko Mathayo 19, nitasoma kidogo tu, lakini nitamuomba mtazamaji mpendwa amalizie kusoma Mathayo 19 mstari wa 16. Anasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi?
Yeah.
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako, pende jirani yako kama nafsi. Alafu anasema yule kijana akamwambia, yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Alafu anasema yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Naam.
Ndio.
Tajiri wa kwanza huyu, tena ametajwa kijana tajiri.
Yeah.
Sio alipata madini au alirithi. Vijana wanakuwa matajiri haraka basi, lakini alikuwa tajiri
Ndio.
Yeah.
na ameenda kwa Yesu. Anamuuliza swali Yesu la kwamba afanyeje ili aweze kuokolewa.
Kukula.
Na Yesu unaona alivyoenda naye, amemwelekeza kirahisi kwamba shika amri. Amemrudisha katika neno kwamba lifuate neno la Mungu, na yeye anamwambia zipi? Yaani kama anayeshangaa. Wakati unaongea nilikuwa najiuliza sana. Najua ukiwa kwenye hadhi fulani kuna aibu fulani ya kushuka kabisa ile. Na ndani Nikodemo alipoenda kwa Yesu ambaye hana elimu inayojulikana, Alikuwa na taabu sana Kuonekana kabisa ajui.
Mm.
Lakini akasema, ila wewe namna unavyofundisha kama vile unatoka mbinguni, yani inagusa.
Mm. Mm. Kuna kukiri lakini kuna
Alafu
Mm.
kukataa hadhi.
lazima ulinde ile hadhi. Kwa hata huyu kijana ni tajiri, matajiri, na Yesu ndo huyo.
Mm.
Yesu alikuwa na nguo zake zile, sio, alikuwa hakuwa na hata nyumba
Mm.
Mhm.
Mm-hmm.
wala hata gari.
Mm. Au farasi.
Naona alikuwa anaomba tu wanamletea farasi na punda, na kwa hiyo amekuja kwake, lakini kuna kitu anaona kipo pale,
Na punda.
Yeah.
na Yesu anamwelekeza kwamba ashike amri, na yule anamuuliza ni zipi? Na Yesu anamwambia kwamba moja ya vitu ambavyo viko kwenye kisa hiki ni kwamba Yesu anamwambia, kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja.
Mhm.
Si kwamba Yesu alikuwa anasema yeye si mwema, ila kwa kuwa yule kijana hakumtambua Yesu kama Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo alikuwa ni kama anamwambia, kama unashawishika kwamba mimi ni mwema, basi ujue ni Mungu.
Mm-hmm.
Maana ulivyokuja wewe umeniita tu mwalimu, lakini akataka amsaidie kujua kwamba Mungu ndio mwema, alafu akamwelekeza.
Ndio. Mm.
Mm.
Napenda hii kitu kwa sababu inatusaidia wakati wote unapoelekeza watu kwenye neno la Mungu,
Mm.
Mm.
unaweka mahala ambapo ni salama zaidi kuliko kutoa yale maelezo ambayo ni ya kwako.
Mm.
Lakini ana shida kijana huyu, anashika amri ila anazishika kama ile tunaita ushupavu wa sheria, kama njia ya kutaka kuokolewa.
Mm.
Moyo wake haujapondeka na kunyenyekea, hajaumimina kwa Yesu, hajaweka tegemeo lake kwa Yesu.
Mm. Mm.
Matajiri wana changamoto kubwa moja, fedha inazungumza,
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
inakuambia unaweza ukaenda sehemu nyingi.
Mm.
Yenyewe wanasema unaweza ukaenda popote isipokuwa mbinguni, unaweza ukanunua chochote isipokuwa
Mbinguni.
Uzima.
uzima, si unaweza ukanani isipokuwa kuna isipokuwa kale.
Mm.
Na kwa hiyo huyu kapo ka isipokuwa
Kale isipokuwa.
Mm.
karibu kwa kila kitu, kila kitu.
Isipokuwa.
Yeah.
Fedha inaahidi na kwa hiyo Yesu anamwambia kwamba haka katatizo hakajatatuliwa kwako.
Yeah. Aha.
Inawezekana kabisa ndio moja ya sababu ya Mungu kuanzisha zaka na sadaka,
Aha.
Mhm.
ili ang'oe moyo wa kutegemea mali, tujue kwamba tunaweza kumtegemea, yani tegemeo letu
Yeah.
Mm.
inapaswa liwe kwa Mungu.
Yeah.
Naelewa mwenyekiti, ngoja nijaribu basi kuifupisha kidogo, maana inatia kwenye majaribu.
Yeah.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Lakini Yesu anagusa kwenye kiini, tatizo lako wewe liko hapa kwenye mali,
Okay. Yeah.
Mali ya.
nenda uuze.
Yeah.
Kama ukikubali kuvitoa ukaweka tegemeo kwangu, kwa Mungu, utakuwa salama, utakuwa tayari kwenda mbinguni.
Yeah.
Wanaenda mbinguni ambao wanamtegemea Mungu.
Mhm.
Akaona hapana, kama hii ni dini ndio hivyo, isio. Akatoka kaenda. Angalia tajiri mwingine, sitasoma, lakini yuko kwenye Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, anaitwa Zakayo.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Yeye ni mtoza ushuru na alikuwa na mali.
Yeah.
Mtoza ushuru walikuwa wanajiwekea viwango siku zile wenyewe, wananunua haki ya kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ana mali nyingi, lakini mfupi, afu ana cheo.
Yeah. Mm-hmm.
Alafu yeye ana hamu ya kumwona Yesu.
Mhm.
Tofauti na nani, kapanda kwenye mti, Yesu anamwambia shuka twende. Anaenda. Yeye haulizwi kaache vyote. Yeye anatangaza mwenyewe, hata kama maelezo yote hayakuonyesha.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kwamba hata matajiri wana levels zao.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kuwa tajiri kabisa, lakini moyo wake unamtegemea Mungu.
Mm.
Lakini kuna mwingine ambaye ni tajiri, tegemeo lake ni ile mali.
Mali.
Mm-hmm.
Na utawaona hata wakati mwingine wanavyotoa zile mali zao, lakini hawa nao walifikiwa na kwa njia hiyo wao utaona kwamba huyu mwingine Zakayo aliokolewa, ingawa yule mwingine jaribu lilimshinda.
Mm.
Na nadhani pale Yesu aliposema ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano.
Mm. Kwenye tundu la sindano.
Geti lile lililo ilikuwa geti, sio sindano kabisa.
Mm.
Kulikuwa na lango fulani Yerusalem la lilikuwa inaitwa hivyo Needles Gate.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anazungumzia. Kwa hiyo walikuwa wanapita ngamia, lakini kwa tabu.
Mm.
Hata matajiri wataingia, japokuwa wengine kwa tabu hivyo hivyo.
Yeah.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika, bado tupo kwa wenye nguvu.
Mm-hmm.
Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na kitendo cha Yusufu, namzungumzia yule Yusufu wa Arimathaya wakati Bwana Yesu alipokufa, tunajifunza nini juu ya utume kwa wenye nguvu?
Mm-hmm. Mm.
na kile kitendo cha Yusufu wa Arimathaya. Ingekuwa na muda basi ningeeleza, lakini inafahamika ni kitendo gani alichokifanya. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru katika kulijibu swali hiyo zuri. Niende kwenye Mathayo 27.
Ndio.
Ninaangalia aya 2-3 tu, 57 pale kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Na huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Kwa kweli kuna namna nyingi za kufikia watu wa Mungu wa viwango katika mbalimbali katika jamii.
Ndio.
Lakini hao wenye mamlaka Kristo aliwafikia kwa namna tofauti sana. Na namna mojawapo kama ilivyokuwa kwa Nikodemu msomi, inaonekana kwa Yusufu wa Arimathaya ambaye Mathayo anasema alikuwa kwa kweli mwanafunzi wa Yesu. Hatajwi pengine kabla ya hapo, lakini alionekana kwamba huyu mtu alikuwa akifuatilia mafundisho ya Kristo kabla na alimpenda Yesu.
Ndio.
Sasa ninaunga tena kwa kile ambacho mchungaji Mika amekizungumzia muda mfupi uliopita. Hapa tunamuona mtu aliyempenda Yesu na anataka kutoa sadaka yake kwa namna nyingine tofauti. Anafanya hili bila Yesu kujua, maana si amekufa, lakini analitenda kwa upendo wake kwa Yesu, na hivyo anamtendea Kristo. Kaburi jipya, ananunua, anachukua sanda, ananunua sanda kwa kila kitu anafanya kwa gharama yake, na tena wakati ambapo wale ambao wangepaswa kuwa watetezi wa Kristo wamekimbia.
Umekimbia.
Lakini anakitenda hiki kwa heshima, akijua kabisa huyu ni nani. Maana Mathayo anamshuhudia ya kwamba alikuwa mwanafunzi. Yaani hakuwa kati ya mitume, lakini alikuwa mfuasi. Nimalizie kwa kuliangalia hilo hivi, mwenyekiti.
Ndio.
Somo la leo limetuonesha pia ya kwamba hawa matajiri wenye nguvu ambao wanaweza kuwepo katika jamii, Kristo aliwafikia kwa namna ambazo zingine zilikuwa sio zinazoonekana wazi wazi, lakini waliendelea kuwa wanafunzi na wakamkubali Kristo kama Yusufu wa Arimathaya, wakamkiri Kristo, na kwa uangalifu mkubwa anatuonesha jinsi ambavyo aliepuka maneno yaliyowazuia kumfuata. Mwenyekiti, niseme moja ya changamoto muhimu sana ambazo kila mmoja wetu tunapewa juma hili ni kuwa na mtu ambaye tunamuombea, mwenye mamlaka, mwenye utajiri, mwenye uwezo, mwenye mvuto katika jamii, ambaye tunaweza kumwombea na pengine hata kumtumia ujumbe wa kiutume ili aokolewe, kwa sababu kwa namna ya pekee wanaweza wakawepo wanafunzi wa Yesu kati ya matajiri ambao hawaonekani waziwazi.
Ndio. Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako. Nirudi tena kwako Mchungaji Mika. Je, kuna tofauti gani katika uhitaji wa uokovu kati ya maskini na walio matajiri, au niongeze pia hata pia wenye nguvu duniani, na Kristo anatufundisha nini juu ya hilo hasa? Karibu mchungaji.
Asante, nahisi ningeweza kujibu kwa kusoma ukurasa wa 116.
Ndio.
Pale juu kabisa anasema upendo wa Yesu ni ule ule kwa maskini kama ulivyo kwa matajiri na watu wenye nguvu duniani.
Kwa matajiri ya.
Alikufa kwa ajili ya wakuu na kwa ajili ya maskini pia. Yesu alijua njia yenye matokeo zaidi ya kufikia mioyo yao. Anatuonya kwamba ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tumepewa changamoto juma hili kuwafikia hawa. Haraka mwenyekiti, naweza kusema kwa dakika moja. Kule Babeli ya kina Danieli walikuwa na mvuto ambao hata iweje ulikuwa unagusa wale akina Nebukadneza kumjua Mungu.
Naam.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza ukawa mtumishi Ikulu au kwa tajiri fulani, Mvuto wako unaweza kufungua njia ya yeye kitu rahisi tu, labda una amani muda wote na anashangaa huyu jamaa hana hela nyingi, lakini mbona
Ndio.
Una amani.
Umetulia?
kwa anaanza kuuliza hapa inakuwaje? Au siku nyingine ana shida unamuombea tu. Kitu cha ajabu ni kwamba hata binti mdogo tu aliyeenda kule kufanya kazi kwa mvuto wake tu na kusema pia mlango unafunguka. Lakini tumeona kwamba Yesu anataka tuwaendee.
Yeah.
Kama wewe unasoma na watu na Mungu amekupa nafasi hiyo, jaribu kuwafikia. Wengine hao tutawaombea, Mungu ataingilia kati atakavyoingilia.
Yeah.
Lakini wale tulio kwenye mazingira, kwa mvuto wetu au kwa maneno, tufanye sehemu yetu, maana nao ni walengwa wa ufalme ule
Yeah.
Ndio.
wa mbinguni.
Nashukuru Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kwa muktadha wa somo ambao tumejifunza katika juma hili, ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyakumbuka hasa katika mambo kuhusiana na swala zima la fedha, na hapo hapo ukitupatia muhtasari wa somo letu kwa ujumla. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Katika kusema kwa ufupi, niliguswa na kauli ambayo inaonekana katika somo letu ukurasa ule wa 118 anaposema ingawa Biblia haikatazi utajiri, inaonya kuhusu hatari inayoweza kutokea.
Ndio.
Na kulingana na Paulo, kupenda pesa si pesa yenyewe. Kupenda pesa yenyewe, kupenda pesa ni uovu, kupenda pesa. Hivyo kwa namna hiyo uhusiano wetu na pesa ni kukubali kwamba aliyetoa ametupatia tu kama mawakili.
Ndio.
Lakini wakati huo huo, yani hapo ikiwakilisha mali na utajiri. Kwa kweli somo la juma hili limetupatia ujumbe kwamba Mungu sio mbaguzi. Anaokoa wote walio nacho aliowapatia na wale ambao hawajawa navyo kwa namna hiyo.
Hawajawa navyo.
Hivyo utume kwa wenye mamlaka, iwe ni kwa namna ya mamlaka za kuwa na vitu au kuwa na mvuto, wote wanapaswa wafikiwe na utume huu.
Nikushukuru mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nilikuwa naye Mchungaji Mika na Mchungaji Tuvako katika kipindi hiki. Ni kuombe Mchungaji Mika utupatie ombi la kufunga kipindi chetu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, asante Baba kwa mjadala wa siku ya leo. Asante kwa kutafuta kuokoa wanadamu wote na kutukumbusha kwamba wote hitaji letu ni kutoka kwenye dhambi na kuishi milele. Na kuomba Baba utupatie hekima na Roho wako ili kwamba tufanye wajibu wetu kuwafikia wale ambao ni wanatajwa kama wenye nguvu au matajiri. Tunakuomba kwamba tutakapokuwa tukiwataja kama somo letu hivyo tuelekeze, ukasikie dua na maombi yetu.
Amen.
Walete Baba, ingilia kati ili wengi zaidi kutoka ikulu na kutoka katika ulimwengu wa matajiri ambao nao ni watoto wako, maana hii mali haitawasaidia chochote, lakini ina maana kama iko mikononi mwako, walete na waokolewe. Utubariki Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina.